Kupa mwaliko wa kipekee. Na huu mwaliko na kuhusu wewe kwa habari ya kambi ya tano ya Patmo. Patmo!
Uso kwa uso na Yesu. Hili ni kusanyiko kubwa la maombi yenye nguvu yatakayokufungua
kutoka kwenye vifungo vilivyodumu kwa muda mrefu.
Ni katika kanisa la Ukombozi kwa mataifa yote lililopo Michungwani jijini Mwanza, Tanzania.
Kuanzia siku ya Jumanne ya tarehe 12 mwezi wa 12
hadi tarehe 17 mwezi wa 12 2023.
Je, umekuwa unaota ndoto za kufanya mitihani?
Niko shule ya msingi, nafika wanamaliza kufanya mtihani au niko ndani ya chumba cha mtihani muda unakwisha.
Au unaota?
Wanaota.
Na unaota mara ngapi? Kila siku au kwa mwezi mara moja?
Inanitokea mara kwa mara, siwezi kumaliza wiki sijaota mara mbili.
Huwezi kumaliza wiki unaota. Unaona sasa kwamba huyu kila siku, yani wiki haipiti wiki, anaota ndoto, yuko anafanya mtihani wa shule ya msingi. Anafanya mtihani wa shule ya msingi. Alafu cha ajabu anasema muda unakuwa unaisha, lakini anatamani kufanyaje? Kuendelea. Alafu kiingia anasema kuna wakati anaota anaenda kwenye chumba cha mtihani anakuta muda umeisha, wamemaliza kufanya mitihani.
Mimi huwa naota naenda shule kufanya mtihani.
Unaota?
Kila nikifika darasani, nakuta zile karatasi za mtihani zote zimeisha.
Sikilizeni, unaota
Natafuta lakini sipati, mpaka naingia kwenye maduka kununua lakini sipati.
Unaota mama?
Ninaota naenda darasani kufanya mtihani.
Ndio.
Kila nikiingia, nikitaka kwenda kuingia darasani natafuta zile karatasi za mtihani, Sizipati.
Ndio. Unaota hiyo ni shule gani? Ya msingi au primary au sekondari?
Huwa ninaota niko shule ya msingi.
Na ulimaliza miaka mingapi?
Nimemaliza shule ya msingi mwaka 1984. Nilipotaka kuendelea wazazi wakakataa, wakasema utakuwa mjeuri jeuri sana, ukitaka kwenda kusoma utakuwa Mswahili Mswahili. Kwa hiyo shule nikaishia.
Utakuwa Mswahili Mswahili. Huyu unavyomuona nyota yake ni ya uongozi, unavyomuona. Angalia alivyo.
Ndio baba, ni wanaota niko barabarani naongoza magari, nimevaa kofia ya chuma na nguo za kiaskari.
Tulia tulia, unasema unaota?
Naota niko barabarani naongoza magari, nimeshika fimbo ya chuma, naelekeza magari kulia na kushoto.
Aya, basi, Anaota amevaa kofia ya chuma, alafu anaongoza magari. Hiyo ni ndoto nzuri sasa hiyo, kwamba hatima yake ni kubwa. Alitakiwa kuongoza maelfu ya watu, lakini wazazi walimkatisha ndoto yake. Lakini Mungu atafanya njia nyingine.
Nafanya mtihani, mwalimu anakuja anachana mtihani wangu.
Unaota unafanya mtihani alafu mwalimu anachana mtihani.
Anachana mtihani sijamaliza, au sometime mwalimu anakuja anakusanya mtihani mimi sijamaliza.
Unaona matatizo, anaota anafanya mitihani alafu mwalimu anamchania mitihani. Hiyo maana yake nini? Kwamba mafanikio yake yaharibike.
Nipo darasani nafanya mtihani.
Alafu
lakini mtihani unakuwa mgumu, kila nilichosoma kinapotea, nashindwa kufanya mtihani unakuwa mgumu, muda unaisha.
Anasema anaota anafanya mtihani kabisa, amepania kufanya mtihani, lakini majibu maswali ni magumu, hakuna hata moja ambayo limefanyaje, amelisoma limetoka. Kwa hiyo anashindwa cha kufanya. Hiyo inaitwa roho ya kubumbuazi, yani roho ya kutokuelewa cha kufanya. Hiyo ndoto inaonyesha, inadhihirisha kwenye maisha kwamba huyu hata kwenye maisha yake ya kawaida haelewi cha kufanya. Kuna watu wana roho ya kutokuelewa. Unaotaje?
Naota nafanya mtihani. Nafanya mtihani. Kila nikiota nafanya mtihani, mkono wa kulia hapa unavimba.
Kila ukiota unafanya Mkono unafanyaje?
mtihani. Unavimba, kidole hiki kimevimba.
Nyosha mkono, angalia ndoto ilivyo mbaya. Kila anapoota anafanya mtihani. Yani jamani, anaota huyu dada kila anapoota anafanya mtihani, akiamka huu mkono unavimba, kidole kinavimba. Umeona nguvu za giza eh? Umeona kuunganishwa eh? Kwa nini aota anafanya mtihani alafu kidole kinafanyaje? Kidole kinavimba. Kwa nini? Manake kuna sababu.
Hata kipindi nafanya mtihani wa form 4, tumekaribia kufanya mtihani na picha zangu zikapotea.
Unaona? Manake huyu anatumikishwa kwenye ulimwengu wa giza.
Nilihitimu chuo kikuu mwaka 2018.
Ulihitimu wapi?
Chuo kikuu mwaka 2018.
Ulihitimu chuo kikuu?
Ndio.
Chuo gani?
Mwenge Catholic University, kipo Moshi.
Kiko Moshi.
Ndio.
Nini kikatokea?
Kila mwezi huwa napata ndoto nikiwa nina risiti mtihani wa somo la fizikia, yani moja wapo ya masomo ambayo niliyasoma advance.
Okay.
Nilisoma PCB. Sasa karibia kila mwezi huwa ninapata marejeo ya kwamba nipo kwenye maandalizi ya kwenda kufanya mtihani wa lile somo.
Na huo mtihani uliufeli?
Na ni moja wapo ya somo ambalo lilikuwa lilinipa changamoto sana. Sasa katika mazingira yale yale ambayo nikiwa mwanafunzi kwamba najiandaa kwenda kufanya ule mtihani, halafu sijajiandaa.
Sawa, sasa hivi unaota nini sasa?
Naota kwamba tayari nipo kwenye chumba cha mtihani na ufanya ule mtihani ili hali hata sijajiandaa.
Au okay, umekurupuka kufanya mtihani.
Nimekurupuka kufanya mtihani ambao hata sijajiandaa, na ule mcheto wa uoga wa mtihani na kuwa nao ile roho ya uoga.
Unaota hivyo?
Ndio.
Maisha yako yakoje baada ya chuo sasa? Ulipata kazi au uliendelea na masomo?
Maisha yangu baada ya chuo nilipata changamoto ya kutokupata ajira, mpaka sasa hivi nipo kwenye ajira za kujikimu, sio ajira za mkataba.
Unaona sasa hiyo ndoto inafanyaje? Ndoto unapoota unafanya mitihani ya zamani, maana yake hiyo ni roho ya kurudi nyuma. Sio ndoto ya kwenda mbele, ni kurudi nyuma.
Kila muda nakuwa naota nafanya mitihani ya kiwango cha
Unaota unafanya mitihani ya O level na ulishatoka kwenye O level.
hiyo. Naota nafanya mitihani, sometime muda unaisha, nakosa cha kujibu.
Lakini wewe ni msomi wa chuo kikuu.
Ndio.
Umeona tafsiri yake kwamba nafuu angesoma, angeota anasoma anafanya mitihani ya chuo kikuu cha Oxford Uingereza, lakini anaota anafanya mitihani ya nyuma ya O level. Maana yake alishatoka kwenye ile, yani kimwili alitoka kwenye elimu ya O level, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado hajatoka. Kimwili ana degree za kutosha. Degree ngapi?
Moja.
Ana degree moja. Lakini kwenye ulimwengu wa roho bado yuko form 4. Ndio maana hawezi pata kazi. Maana ni form 4 huyu. Unaotaje?
Nakuwa naota niko ilikuwa darasa la 4.
Ndio.
Kwa hiyo nakuwa naota nafanya mitihani, lakini nakuwa nikifika wakati wa mtihani naona ukungu.
Unaota unafanya mitihani ya darasa la ngapi?
La 4.
Darasa la 4.
Lakini nikifanya mtihani naona ukungu, karatasi sioni, maswali siyaelewi, mpaka muda unaisha sijajibu chochote.
Okay. Unasikia anasema anaota anafanya mitihani ya darasa la 4. Alafu haoni ile karatasi yote imejaa ukungu, karatasi ina giza, haoni. Maana yake nini? Maana yake kwamba kwenye maisha yake yeye hataweza kuona kitu chochote cha maana. Ndio maana yake. Hataona kitu cha maana cha kufanya. Cha pili, kama nilivyosema, hiyo ni ndoto ya kurudi nyuma. Yaani kuna watu wako mbele kielimu, kimwili, lakini kiroho bado wako nyuma. Kimwili wako mbele, lakini kiroho wako nyuma.
Naota niko primary, alafu nakosea njia, mdogo wangu ndo ananielekeza njia ndo hii.
Uko primary. Unaota?
Naota niko primary, alafu nakosea njia ya kwenda shule, mdogo wangu ndo ananielekeza njia.
Alafu
Ninaota nafanya biashara kwenye watu wengi, napokea hela nyingi, ila nikishazitia mikononi mwangu zinakuwa hela bandia, naanza kulia na kuhangaika. Ila
anaota, umesikia anachokisema. Anaota anaenda shule, anapotea njia ya shule ya msingi.
Mtu wa Mungu nabii, siku ya tatu ya Patmo, Yesu anaonekana uso kwa uso.
Amen. Siku ya tatu
Mama ambaye alikuwa hawezi kutembea, ambaye alikuwa hawezi kutembea,
mama hakuweza kutembea, yani
alikuwa akitembelea ya magongo.
magongo,
Wakati tukiomba mali hapa, alisikia nguvu inaingia,
nguvu, nguvu, nguvu.
inaingia ndani yake. Alisikia nguvu. Hakika kwa mkono wa nabii tunaweza kuhifadhiwa. Amehifadhiwa huyu mama, ametolewa kwenye mateso. Anasema mguu wake ulikuwa umevunjika, akapewa magongo. Lakini wakati ukiendelea na maombi, mama huyu alianza kutembea, anatembea, angalia, anatembea, anapiga hatua, upako wa Patmo.
Umeona?
Oh, anatembea, anatembea huyo, anacheza huyo.
Kila unapokaribia kupata kitu kizuri,
Nimefungua maduka zaidi ya mara 4 yanakufa.
umekuwa ukipatwa mikosi na mabalaa dakika za mwisho.
Mpaka sasa hivi niko nyumbani, sina biashara yoyote.
Kila kitu unachokianzisha kinaishia njiani.
Shtuka,
Mhubiri wa kambi hii atakuwa mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Kwenye kambi hii ya tano ya Patmo, Mungu amempa mtumishi wake ufunuo mkubwa wa kufanya maombi maalum ya kuwekwa alama ya damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi wa mwaka wote wa 2024.
Jukwaa litapambwa na waimbaji ambao ni Ephraim Ezekiel, Glory Frederick, Omega Kwaya kutoka jijini Dar es Salaam na kwaya mbalimbali zitakuwepo.
Emi Lubala Lema,
Jinsi ya kufika:
Ukiwa Dampo, panda gari ya Nyanshana mzunguko, shukia Nyanshana Center, na ukiwa mjini kati, panda magari ya Nyasaka Center, shukia kituo cha maduka 9, ulizia kanisa la Ukombozi kwa Nabii BG Malisa. Watu wa dini zote,
makabila na mataifa yote mnakaribishwa.